Leo umekuja kumwangalia Yanga dhidi ya Mashujaa, inakuwaje kwanza?
Nimekuja kwanza kupunguza sukari ya mwili.
Umekuja?
Kupunguza sukari ya mwili. Unajua tunapungua kilo kutokana na timu yetu, lakini kuna ile sukari. Unakuja kuipunguza kwa namna hii. Unajua mimi ni mtu wa pichi sana. Na pata raha sana ninapoona kipa anasulubishwa, ni mashuti yanapigwa, inapigwa miamba, kwa hiyo kidogo una enjoy. Nilikuwa kwenye timu yangu jana, sukari sikuweza kuipunguza, lakini
Bwana, jana Mtibwa wamesema kwanza wamecheza na timu mbovu, wali deserve kupata alama tatu. Baadhi ya wachezaji wa Mtibwa. Hii kwako hii kauli unaipokeaje na unaizungumziaje?
Ni timu mbovu kwa sababu wako sahihi, kwa sababu unajua kwa quality ya Mtibwa, Mtibwa mpaka anacheza mechi ile pale alikuwa ni mechi yake ya 9. Kwenye hizo mechi 9 Mtibwa kashinda mechi hizo mechi 2, 4 ka draw, zingine amefungwa. Kwa moja kwa moja aliamini timu imetoka kule, timu ina uchovu. Kwanza wanapokuja uwanjani walikwama na gari yao ya KVC. Walikwama pale. Kwa hiyo wachezaji kuna wakati wakashuka kwenye gari wakaanza kusukuma gari. Sio, unanielewa? Wanaenda kucheza na Simba ambaye yeye ndio giant tuseme kwenye hizi katika hizi klabu. Ametoka mbali amekuja kucheza pale kama ambavyo umeona vile vile kwenye pitch. Wachezaji wanakosa uwajibikaji uwanjani. Tunaweza tukawa tunalawama, lakini mimi lawama nazigawa kwenye pande mbili.
Wapi na wapi William?
Watu wengi sio wanalalamikia uongozi tu. Kuna nafasi ambayo walikosa Elie Mpanzu 1 against 1. Mangungu anahusikaje pale mbaba wa watu?
Sulemani Mwalimu.
Amekosa nafasi ambayo amepewa na Elie Mpanzu kutoka pembeni. Mangungu anahusikaje pale? Kwa hiyo kabla ya kuwapiga hawa viongozi tuangalie quality za wachezaji wetu uwanjani. Tusiwe tu watu uongozi uongozi. Wachezaji wenyewe wanakosa uwajibikaji uwanjani. Angalia wachezaji wa Simba namna ambavyo wakiwa hawana mpira wanatembea uwanjani.
Wanasema Mpanzu hata kiimbwa, kiwango cha kiimbwa ni kizuri zaidi ya Mpanzu.
Anaonyesha kaka, wachezaji wanakimbia, wachezaji wanafanya nini. Mtibwa jana kitu walichokosa ni kitu kimoja, walikuwa wanashinda ile mechi. Walikosa mashabiki kama ambavyo Simba tulikuwa nao. Sisi wachezaji wetu walikuwa wakifanya delay, tunapiga kelele wanastuka. Mtibwa kama ungepata mashabiki hata 100 tu, mechi jana walikuwa na uwezo wa kushinda. Wachezaji wa Simba wanacheza yani kama sijui ni wachezaji ambao mishahara haitoki au posho hazitoki, yani wanacheza tu ili mradi wakamilishe tu ratiba, mechi ichezwe.
Yani kama wanasukumwa
Kama wanasukumwa. Ndio maana nakwambia mechi ya jana Mtibwa walikuwa wanaweza kushinda kuliko hata vile.
au wanadai hawasemi, hamjazisikia.
Pengine labda pengine, lakini ukiangalia hata nyuso za wachezaji wanaonekana so yani wachezaji ambao wana furaha. Ndio maana unaona hichi ambacho kimetokea pale, tunaenda kwenye mechi ya kimataifa. Simba wametengeneza nafasi nyingi, nafasi tatu mimi ambazo nazizungumzia zilikuwa nafasi za wazi. Unaenda kucheza na experience ambayo huwezi ukampata mchezaji daraja kama la Mtibwa Sugar. Sio, unaelewa?
Esperance mwenyewe anasema nyinyi ndio vibonde wa kundi, anataka tatu kutoka kwenu.
Inawezekana kwa utamu ambao tunagawa tunaweza tukawapa, sio wanyimi. Sio wanyimi, tunaweza tukawapa.
Sasa hivi mmekuwa wagawa utamu.
Sasa hivi tumekuwa wagawa utamu, tumekuwa wagawa utamu. Yaani kwa Simba hii kama hatutazichanga karata zetu vizuri mapema na kugundua wapi kuna udhaifu mkubwa. Tatizo la uongozi mimi siliongelei sana kwa sababu lenyewe linaweza likatibika hata siku moja tu. Umeelewa? Siku moja tu ukapata tatizo la uongozi. Uongozi leo hii wakaamua Mangungu, haya jamani mimi naondoka, baki na timu yenu hii hapa. Wachezaji wataenda kuturudishia. Kwa hiyo kuna wakati lazima tuseme kwamba wachezaji wamepunguza quality uwanjani, uwajibikaji
Mnataka kiongozi mwenye spirit kama marehemu Hans Poppe.
kabla ya uongozi pia na wachezaji nao. Mimi swala la uongozi linavunjika. Yaani uongozi leo hii Mangungu anasema jamani timu yenu hiyo nimechoka kutukanwa. Quality za wachezaji, wachezaji tuliokuwa nao wakina Mudo Mutare wataweza kwenda kutuvusha kwenye daraja hili, wakina Neo Maema.
Si mnafanya nini? Mnafanya fyekeo, mnapitisha fyekeo.
Sasa kama kupitisha fyekeo mwaka huu tunautoa, hatupo tena kwenye mbio za ubingwa kwa sababu wewe ukiwa unatengeneza timu ina maana wewe upo kwenye mbio za ubingwa kwa sababu
Wewe. Kwa hiyo wana Simba matumaini ya ubingwa wachane nayo.
kama tunataka kutengeneza timu, matumaini ya ubingwa hapa, kwa sababu unajua kila kocha anapoenda kwenye timu anakuwa na falsafa yake. Mpaka leo hii Simba makocha watatu. Tumeelewa?
Ndani ya msimu mmoja.
Ndani ya msimu mmoja. Kila kocha ana falsafa zake. Alafu malengo sisi tulimpa kocha leo timkia Laja. Ndio tulimpa malengo yetu kwamba bwana msimu huu tunahitaji ngao ya jamii, tunahitaji ligi kuu, tunahitaji mataji yoyote ambayo yataanzishwa, ndio tulimpa. Kaja Dimitar Pantev tukamwambia bwana mwenzako tulimpa malengo haya, yeye kaishia hapa. Endelea, naendelea siku mbili kafukuzwa, amekuja kocha mwingine Beka. Sasa huyu Beka of course ni kocha mzuri kwa daraja lake, lakini kwa upande wangu mimi sio kocha mzuri kwa sababu hawa Stellenbosch tuliwafunga. Kama mtu unamfunga ina maana wewe umewahi kutafsiri mbinu za mpinzani na kuweza kuweka mbinu zako ukaenda ukashinda. Kwa moja kwa moja huyu alikuwa sio kocha wa kuitoa Simba ilipokuwepo na kuipeleka huku. Kwa hiyo kocha nadhani wamekuja tu Simba kumharibia rekodi zake. Pengine pale alikoondoka Dimitar Pantev alikuwa anapaswa hata Matola amalizie kuliko kumweka kocha huyu mpya.
Wewe bwana, wakati wenzako wanasema Matola naye tatizo Msimbazi.
Kuna mechi. Mimi kwa upande wangu Matola Ana uzoefu mkubwa pengine kwa sababu makocha zaidi ya 10 wameondoka, Matola yuko pale. Kwa nini wasimwamini wampe timu?
Suleiman Matola Veron.
Bwana chukua timu hii hapa, timu hii hapa na wewe ndio kocha mkuu. Amalizie hata pale ambako Dimitar Pantev alipopaacha. Huyu kocha kuna mechi 4 tuko nazo mbele. Ni mechi muhimu sana, zimebeba hatima ya Simba Sport Club msimu huu. Tuna mechi tarehe 23 kama sio 24 na Experience, tunarudiana nao hapa hapa. Tarehe 30 tunaenda tarehe 2 tunacheza na Singida. Tukitoka Singida tunaenda kucheza na Petro Athletic. Kwenye hizo mechi 4, huyu kocha huyu utasikia kakalia kutikavu.
Hizo mechi zote mechi za kiume.
Mechi za kiume ni mwezi.
Alafu wewe ndo mshambuliaji wako Mutale.
Inahuzunisha.
Kila ukikumbuka na ukiwaza.
Inahuzunisha na inasikitisha. Yaani
Wenzio wana Depu na Allan Okello.
umeona wachezaji watatu leo wametambulishwa kwenye kikosi cha Yanga kukanyaga pitch kwenye ligi kuu. Angalia namna ambavyo Allan Okello. Yaani kuna wakati unajiuliza hawa wanasajili wapi wachezaji? Mwangalie huyo Kamala Damalo, mchezaji mzuri, angalia huyo Depu dakika alizoingia na kitu ambacho amekifanya. Angalia spirit iliyokuwa kwa wachezaji wa Yanga. Waonekana wachezaji ambao wanapambana kama kule vyumbani Yesu kawachia milioni 200. Wachezaji wanapambana, yani unaona kabisa kweli ni timu. Kuna wakati timu kufungwa sio issue, unafungwa na performance ya aina gani kiwanjani? Unafungwa lakini
Sio kama ya jana.
Mtibwa Sugar. Yani Simba bwana inahuzunisha sana.
Mbona baadhi ya mashabiki wenzio wanasema Yanga kapiga bomu Monchwali kwa Mashujaa.
Kwa nani? Wao pia lile lilikuwa bomu kwa sababu ile timu siku ile ya mechi ndio ilikuwa inafika
Tibu hao.
Mtibwa wao. Sasa lipi ni bomu?
Kwa hiyo walikuwa wanaweza kupiga hata 7 8.
Ulikuwa unajipigia, tunachagua nipige wapi nipige wapi, imeshindikana pale uwanjani. Angalia quality ya wachezaji pale. Kwa mchezaji wa Mtibwa, sidhani kama kuna mchezaji analipwa milioni 7 mshahara. Mtibwa pale
Yaani kuna watu pale wana mishahara mitatu ya budo.
wako pale. Sasa angalia quality ya wachezaji ambao walikuwa, angalia ule ukuta wa Mtibwa ule, wanacheza wa Tanzania tu milioni 2.5, milioni 2 mshahara.
Wamezuia Simba.
Yaani kuna vitu ambavyo vinahuzunisha mno, yani vinahuzunisha sana. Lakini kwa sababu tupo na tunaendelea kuwepo, waangalie ni kitu gani ambacho kinaweza kurekebishika. Viongozi wafanye kazi yao kwenye uongozi, wachezaji pia nao. Mimi naongelea sana kwenye picha kwa sababu ndio sehemu yangu. Wachezaji pia nao wafanye uwajibikaji wao uwanjani. Spirit ya wachezaji imeshuka mno, spirit iko chini sana. Yani
Kwa hiyo kimataifa inaonekana kama vile shughuli imeisha.
hiyo kimataifa hiyo. Tuonane paradiso hiyo.
Bye bye.
Yaani hiyo tunaenda kukamilisha ratiba ya msimu huu kwamba tumeishia hapa, tujipange tuanze, kwa sababu tunaanza usajili, tunaanza usajili ili kusudi tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukapambana kwenye hii ligi kuu yetu. Lakini mpaka sasa hivi hapa tumeshapoteza tayari mchezo na tumedraw kama mechi 2 hivi.
Ligi yenyewe shaka shaka.
Wenzetu kila mechi unaona kabisa ni kama finali. Yaani kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja unaona kabisa yani kuna kitu ambacho wanakipambania. Lakini sisi tunacheza tu kwa kurelax. Unapiga hapa imeenda imeenda. Baada ya dakika 90 wachezaji wana mishahara yao, wanachukua mishahara, viongozi wana mishahara yao. Ndio maana ukiona mpira umeisha wao wanacheka. Sisi mashabiki tunaumia kwa sababu tumewekeza moyo, tumewekeza maisha yetu kwa hizi timu.
Naumia.
Ndio maana tunasema sana. Sisi mashabiki pia tuna haki ya kuongea. Tulicheza dabi ya mashabiki hapa. Sisi mashabiki wa Simba tuna kombe moja kabatini. Wao wana nini? Lazima tuwaseme. Ilicheza dabi ya mashabiki, sisi tuna kombe hilo.
Moja.
Tuna kombe moja kama mashabiki dabi. Mashabiki wa Simba tuna kombe moja kabatini. Tuliwaonyesha kwamba sisi sio kuongea mpira tu, mpira tunaujua, tumechukua kombe. Wao hata medali moja hawajavaa.
Kila la heri William.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.